Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kuzungumza zile nikaha mbovu ambazo lau watu watafunga nikaha zile tulizozitaja, basi huwa haipiti, haiswihi, na nyingine kuzingatia watu wamekaa kinyumba ama kiuzinifu. Leo tunazungumza wanawake ambao ni haramu kuwaoa, na tutaanza kwa aya 22 katika Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. 22 Suratu Nisa. Wala musiwaoe wake waliowaoa baba zenu isipokuwa yale yaliyokwisha pita. Yaliyopita yamepita, hayarejeshwi nyuma wala hayarejeshwi tena. Bila shaka jambo hilo ni uovu na uchukizo na ni njia mbaya. 22 Suratu Nisa. Na 23 Suratu Nisa, Mungu asema, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum min ar-radha'ah wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafuran rahima. Hii ni 23 Suratu Nisa, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, mmeharamishiwa kuoa mama zenu na watoto wenu na dada zenu na shangazi zenu na ndugu za mama zenu na watoto wa ndugu zenu na watoto wa dada zenu na mama zenu waliowanyonyesheni na dada zenu wa kunyonya na mama wa wake zenu na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu waliozaliwa na wake zenu mliowaingilia. Lakini kama nyinyi hamjawaingilia, basi si vibaya kwenu kuwaoa. Na mumeharamishiwa wake wa watoto wenu waliotoka katika migongo yenu, na mmeharamishiwa kuwaoa madada wawili wakati mmoja, isipokuwa yale yaliyokwisha pita. Yaliyopita yamepita, hayarejeshwi tena. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kurehemu na mwenye kusamehe. Hizi aya mbili ambazo tumezizungumza zinaeleza wanawake ambao ni haramu sisi kuwaoa kama jinsi aya ilivyobainisha wazi. Sasa wanavyoni wetu wa tafsiri wanasema, fabayanatil ayatani alkarimatani, zimebainisha aya mbili hizi tukufu, almuharramati minan nisai, wale wanawake ambao ni haramu kuwaoa, wanawake ambao ni haramu kuwaoa. Wanavyoni kisha wakenda wakatugawanyia kwenye vigawanyo viwili. Hawa wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa mujibu wa aya tulizozitafsiri 22 na 23 katika Suratu Nisa, wanavyoni wasema Vigawanyo viwili vimegawanyika kwenye wanawake hawa ambao ni haramu sisi kuwaoa. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, allati yahrumu nikahuhunna tahriman muabbada. Kigawanyo cha kwanza ni wale wanawake ambao ni haramu kuwaoa, tena uharamu wake ni uharamu wa milele kabisa, haramun muabbadan, hakuna ruhusa kumuoa kwa namna yote. Wanavyoni wakatuambia wahunna arba wa ashrata mraatan, na wao ni wanawake 24, ni wanawake 24 hawa ambao ni haramu kuwaoa tahriman muabbada. Sab'un yahrumna binnasabi, wanawake saba katika hawa 14 ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba, kwa nasaba, ay alqarabatu, kwa ukaribu, ukuruba wa nasaba. Saba. Wasab'un yahrumna bisababi, na kuna wengine saba ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu. Sasa vigawanyo viwili hivi, wa saba kuwa ni haramu kuwaoa katika hawa wanawake tuliowataja kwenye aya ya 23, ambao ni haramu moja kwa moja siku zote, wanavyoni wakatubainishia wale ambao ni haramu tahriman muabbadan, saba katika nasaba, nasaba kwa sababu za kutokea kuwa ni haramu kuwaoa. Wametuletea ufafanuzi, na ufafanuzi huu tutaushika mmoja mmoja kwenye vigawanyo vyote viwili, saba saba kwenye wanawake wote 14. La muhimu kwenye milango hii ambao tumeianza, tuweni makini sana ndugu zanguni katika imani, wasikilizaji wetu wema na wafuatiliaji program zetu hizi, muwe makini katika kusikiza na kufahamu, kwa sababu ndoa hizi hupitapita bila ya mpango na bila ya watu kujua kuwa pengine huyu yafaa mimi kumuoa ama haifai mimi kumuoa. Basi huwa ni wepesi wepesi kukishutukiwa la kujua kwamba mimi kulifanya hili ni haramu, tayari mambo yashapita. Ningeliomba tuwe makini sana na mutangulize masuali yatakaowatatiza kwenye hii milango muhimu ambayo inatutatiza sana na ndiyo mitihani iliyoko katika maisha haya ya ndoa. Kwa hivyo tufahamuni kwanza watu 14 hawa, kigawanyo cha saba kuwa ni haramu kuwaoa tahriman muabbadan binnasabi, na wengine saba kuwa ni haramu kwa sababu fulani tutakazozijua. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.